Dakika 90 zinapofika mwisho, kelele zinapanda, hisia zinachangamka. Hapa ndipo kila kitu kinaamuliwa. Hii ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbiz.
Na naitwa Charles Mwamlima, ni mwenyeji wa mkoa wa Songwe katika mji wa Tunduma, wilaya ya Momba. Nimeingia kwenye shirikisho hili tangu 2017. 2017 semina ya kwanza kabisa ya shirikisho hili mimi nilishiriki. Nina timu tatu na kuna wachezaji wa kutosha ambao mpaka mwakani tutakuwa tayari tumeshatanua wigo, tunaweza tukawa mpaka na timu 4.
Una lipi la kuwashauri watu ambao wenye familia ambao wenye upungufu?
Na la kwanza kabisa, kwanza watambue kwamba mimi ni kiongozi wa hili shirikisho, kuniweka kwenye mtandao, kila mtu ajue nini tunakwenda kukifanya kwenye ushirikisho hili la watu wenye upungufu wa viungo. Ni lugha nzuri hiyo, lugha nyingine tunaita amputee.
Mimi nachezea Sauti Parasport. Yeah.
Maandalizi yako yapoje katika michuano hii kwenye hii tournament?
Aha, mwanzo kabisa tulianza vizuri na tumeweza kushinda mechi kadhaa. Tuseme ni zote ndo tumeshinda. So ndo tume qualify kufika finals. So kwa sasa hivi tunaongojea kuingia finali. Mwanzo kabisa ni mikongojo ama hizi crutches. Unajua most of them tuseme maybe ikipigwa na boli inavunjika. Alafu kitu nyingine maybe kwa ndo mara kwa mtu ule mwenye anakuja mara ya kwanza inakuwa vigumu sana juu hajazoea haya mazingira ambayo iko hapa. Kabisa, asante. So hii huwa inategemea tu muda, na alafu tena ni maybe kama ni mtu anafanya mazoezi ama hii tournament ikiendelea kama kitu wiki moja mbili tatu hivi, kama ni mtu wa kurecover mapema atarecover kwa haraka. Yeah. Kutana na watu wageni ambao wenye sijawahi kutana nao, kama vile professional players, wale wachezaji ambao wako ile kiwango nyingine. So hiyo ndo naweza sema ni kitu ya kwanza. Alafu ya pili pia kukutana na watu wageni ambao tujakutana nao, mi inanisaidia kabisa. Kitu nyingine ni kufika mji hii, mji mpya. Mi naweza sema kwangu ni mji mgeni kwangu juu sijawahi fika Dar es Salaam. So hii tournament ndio imefanya nimefika hii maeneo. Tunacheza 7 aside. I mean, kwa hii timu nyingine wachezaji 7, ile nyingine 7, lakini kwa kila side kuna goalkeeper plus 6 players, ile nyingine pia hivyo hivyo, lakini goalkeeper ndo ana miguu miwili tuseme hivyo, alafu tena yeye haruhusiwi kutoka ndani ya kuna ya box, I mean kitu kama yeah. Idadi ya wachezaji kwa sasa kwa hii tournament ambayo ni tuko hii, idadi ni watu 10 kwa ujumla, goalkeeper wawili na hiyo 7 8 players. Yeah. Naambia mchezo huu mwanzo ni mchezo mzuri kama umejikubali, hiyo ndio kitu ya kwanza. Pili, ukijitolea pia huu mchezo inaweza kupeleka mbali. Juu ni mwanzo hapo nimeanza kwa kusema tuko na professional players, wale ni players ambao wako kiwango ile kingine. Not kimataifa, kuna kimataifa na yani hao wana vilabu huko ng'ambo huko, wanacheza kwa ligi kuu kuu za kule Uturuki. Yeah. So mtu ukijituma utaweza pata ile nafasi through this tournament yenye itakuwa hapo. Ukicheza vizuri, possibility yako ya kuchaguliwa kwenda juu iko juu sana. So na watu wasiogope, mjitolee, utoke nyumbani, Usiseme eti mimi ni mlemavu ama sijui nini ndo siwezi fanya kitu fulani. Hapana, hii ndo inaweza kuwa kitega uchumi yako ambaye inaweza kusaidia ufike level nyingine ambayo penye hujafika.
Tungependa
Kwangu kwa hii tournament ambayo huko, hii ni yangu ya kwanza, lakini mi nachezea, I mean international, ile nachezea nchi ipo hivyo hivyo
unachezea yani timu ya taifa.
ndio hivyo.
Timu ya taifa ya Tanzania.
Mi kwangu mi nachezea ya Kenya.
Ah, unachezea Kenya.
Ya Kenya, lakini through this tournament hii ndio nimeweza kufika para ya sauti para ya. Napenda kushukuru kabisa the founder ama the sponsors wenye wamefanya hii activity iende through. Mi naweza sema tumeshukuru, na kitu nyingine waendelee na huo huo moyo ndio ili wasaidie hao wenzetu wafike kiwango fulani siku moja, maybe through this tournament hawezi toka side moja aende kwingine, so through this tournament ndio imemsaidia atoke Arusha ama atoke kwingine pahali penye anatokea, ndo at least aone mji mkuu wa Dar es Salaam.
Changamoto kubwa niliyoipata ni kujua sheria. Kuna baadhi ya sheria nakuwa sizijui, mfano mpira ukigusa crutches maana yake inakuwa ni faulo. Ushauri wangu mimi katika hili, taasisi za michezo na taasisi binafsi ikiwemo serikali iweke nguvu na shinikizo kubwa namna gani wanaweza wakawajali walemavu katika kushiriki michezo mbalimbali, sio lazima tu hadi huu, na michezo mingineyo ambayo tunaweza tukashiriki na tukapata ajira hapo hapo na tukaweza kufika mbali kupitia michezo hiyo. Naliona kama ni moja ya changamoto, lakini naamini kadri siku zinavyoenda mashabiki wataongezeka. Na imani kabisa mashindano haya ya mwanzoni yalivyoanzishwa tofauti na saizi kidogo, angalau kumekuwa na mwamko, lakini na imani baada ya miaka kadhaa mbele mwamko utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kuvumilia, lakini pia kuihamasisha jamii ije kuangalia huu mchezo. Mimi nawashauri kwamba kwanza wanatakiwa watambue sasa hivi michezo ni ajira, lakini pia ni furaha, lakini inajenga mahusiano mazuri baina ya mtu na mtu. Kwa hiyo kubwa zaidi waepukane na ile zana ya zamani kusema mlemavu hawezi kufanya chochote. Sasa hizi mlemavu ana uwezo wa kufanya jambo lolote na akatengeneza uchumi ambao ni mzuri, akamwajiri hata mtu ambaye hana ulemavu au akamwajiri mtu mwenye ulemavu pia. Kwa hiyo kikubwa jamii izinduke, tuelekee kwenye mabadiliko ya kidunia, iwatambue walemavu kusema kwamba na wao ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kupambana na kutengeneza uchumi wa mtu mmoja mmoja binafsi, lakini hata wa nchi kiujumla.